Maana maiti ilisahaulika baada ya kumaliza kuzika, tuliporudi ndani tukakuta maiti kumbe tumeisahau ndani. Na baada ya hapo wananzengo walikuwa wameshatawanyika tayari. Tukajaribu kwamba kumbe tumezika jeneza tu, maiti tukaisahau ndani. Tukaenda kuwatafuta wananzengo tena warudi, tufanyeje, tuje tumzike.
Na pengine mna kumbukumbu zenu mliuweka mwili wa marehemu ndani ya jeneza ama kumbukumbu zikoje?
Kumbukumbu hatukuwa nazo, maana kulikuwepo na wanandugu wengine ambao walikuwa wanahusika na mwili wa marehemu kuweka kwenye jeneza. Baada ya kumaliza, kumbe na wenyewe walisema kwamba hawakuhakikisha kwamba mwili umo ndani ya jeneza. Wakaenda wakaita wazee kwamba tumeshamaliza tayari, tuje tumtoe tukamuhifadhi. Walikuwa wanauosha mwili ni wakina mama ndugu. Maana baada ya kumaliza kuosha huo mwili ndio wakaja wakatuambia kwamba tumeshamaliza tayari. Wana ndugu wengine wakaingia mle, baada ya kuingia wakatoka, wakaenda kueleza nzengo kwamba tayari tumeshamaliza. Wakaja wazee wawili wakaingia kuja kuchukua mwili, wakachukua jeneza tukaelekea malaloni.
Na pengine wakati mnabeba jeneza, labda uliligusa hilo jeneza lilikuwa na uzito gani labda?
Mimi sikuligusa jeneza, maana walikuwa wazee wa nzengo na wanandugu wengine ndio waliogusa jeneza. Tulifukua watu wanne
ambao wote ni ndugu.
Ambao wote ni ndugu.
Mlipofukua pengine ndani hamkuona labda dalili kwamba mwingine mwili mliuweka ama?
Hatukuona dalili kwamba mwili ulikuwemo.
Kwa maana kabisa ulisahaulika tu.
Ulisahaulika tu ndani. Kumbe mwili ulikuwa umesahau tu ndani, sio kwamba ni mambo labda yametokea kiushirikina, sio.
Kwa majina naitwa Black Charles. Mimi ni mkazi wa eneo hii palipotokea ile tukio. Taarifa tulizipata taarifa asubuhi, tukaja tukaandaa nyumba ya marehemu, kaburi hilo tukachimba. Baada ya kumaliza kuchimba ilikuwa kama tuliambiwa saa 10 mazishi yatafanyika. Wakafuatilia jeneza, wakaleta jeneza, wakaja wakajiandaa wazee wanaojua kuandaa mwili wa marehemu na kina mama ndani. Baadaye wakatoa mwili tukaweka kwenye nyumba yake tukazika. Baada ya kuzika wala haijapita hata lisali moja, kama nusu saa hivi au dakika 45 tu tumesambaa, kwa sababu walisema msiba hautakuwa huku, ina maana msiba utakuwa sehemu ulikotokea, ina maana huko umekuja tu malaloni. Tukasambaa tukaelekea sehemu ambazo zinastahiki. Baada ya muda ndo tukasikia simu zinapigwa baadhi ya watu wakituambia kwamba hatujazika mwili wa marehemu bali tumezika jeneza.
Kwa majina naitwa Jeremia Faida, mkazi wa Nyamalulu, kitongoji cha Nyamutamila. Na sisi wananzengo tukajulishwa kwamba bana kuna ndugu yake na Masumbuko mwanaye amepoteza maisha, kwao inabidi tushirikiane wananzengo kwenda kumsaidia kufanyaje, kumuhifadhi. Kwa watu wakawa wamejumuika pamoja, sisi kama wananzengo tukaandaa kaburi. Baada ya kumaliza kuliandaa kaburi vile, tukakaa pale. Baada ya muda tukapewa taarifa kwamba kaburi yani kustiri kutakuwa mida ya mchana, yani mida ya kuanzia saa 9, tuseme saa 9 kuelekea saa 9, na maana jioni kuelekea jioni tayari. Ina maana watu wakawa wamesambaa sasa. Baada ya hiyo asubuhi kuandaa kaburi, waliposambaa pale ndo ule muda sasa wakuja kustiri ulipokuja kufika, watu wakawa wamerudi. Sasa tukawa tumerudi wananzengo kwa ajili ya kuja kuhifadhi mwili wa marehemu. Wananzengo tukawa tumesambaa, tukaambatana sasa, tukaambatana kwa wingi, tukawa tuna mambo yetu sasa ya kinzengo, tukawa tunaenda kukaa pale kiwanjani kwenye uwanja wa mpira pale kwa ajili ya kwenda kuzungumza baadhi ya vitu. Sasa bado tuko pale tuna stories zetu zingine, ndio tukawa tumepata taarifa sasa kwamba bana, kumbe tumezika jeneza tu, ile maiti bado imo ndani. Sasa watu wakaingiwa na hofu. Sasa tena vipi, imekuweje? Watu pale wakaanza kuhoji maswali mengi mengi sasa kwamba huyu anaongea huyu anaongea, mara sasa itakuweje? Mara kama maiti sisi tumezika, kumbe tena tumezika jeneza, maiti bado imo ndani.
Sasa watu wakawa na maswali mengi ya kujiuliza.
Kwa jina naitwa Masaru Shilole.
Sawa, labda kwa jana mliupokea mwili wa wazee.
Kwa jana mwili tuseme kwamba tu hatukupokea kwa sababu tulikuta wameshafika wao wenyewe, sababu sisi asubuhi tulialikwa kama wananzengo kwamba jamani, kwa fulani kumetokea tatizo, kuna bwana mmoja wa kaka yake na huyu jirani yenu ameleta maiti kutoka Geita. Basi tukawa pale sasa kusubiri mazishi, kwa sababu na ile nyumba ilikuwa nyumba ya giza, haina dirisha, mpaka tulikuwa tunatumia tochi, lakini mchana. Basi baada ya pale wakatoa maiti, tuseme tu sasa ni sanduku sasa ndo wakalitoa pale nje. Sisi tunadhani kwamba na marehemu yumo, tukazika, tukamaliza, tukasambaa. Baada ya pale tukasambaa wananzengo, muda kitambo tunafuatwa na yule kijana, jamani, tumefanya kosa. Kosa gani tena? Ah, kumbe tumezika jeneza, mwili wa marehemu umo ndani. Tukawa sasa tunashangaa, tukahoji nini? Tukarudi na wazee wakarudi, baadhi ya wazee pamoja na viongozi kwenda kushuhudia na kumhoji pale, wewe imekuwa kuwaje pale? Kikubwa tukaja kugundua pale ni uzembe wa wafiwa. Cha kwanza mfiwa kabisa ndo mzembe pamoja na ndugu zake wazembe. Wao ndugu zake na mfiwa wao ndo walikuwa wanategemea kwamba wale wanawake ndo wameiweka maiti kwenye jeneza. Wanawake nao walikuwa wamemaliza kuosha, kazi yao ni kuosha, wanaokuja kuiweka maiti ni wale ndugu. Ndugu nao kumbe wanaita wazee tu. Sasa pale kuja kugundua huwa kilichofanyika pale ni uzembe wa wafiwa. Hakuna kitu chochote tuweze ukasema kwamba eti watu mara ya kwanza walilalamika sana kwamba unataka kutufanyia mambo sivyo wewe, au unataka kutufanyia mambo ya Freemason. Lakini tukaja kuchunguza ni uzembe wa wafiwa.
Labda wito wako kwa wananchi kama mzee, unawaambia nini vijana ambao pengine imani za kishirikina wamezishikilia sana?
Pale mimi naweza nikawatoa wasiwasi, wasio na wasiwasi kwamba eti sisi tumefanyiwa mambo. Huyo hawezi akatufanyia mambo kijiji kizima au sehemu nzima hiyo ya nani, ni uzembe wake.
Mimi kwa jina naitwa MHANGWA Maganga Shija, mwenyekiti wa kitongoji cha Nyamutamila, kijiji cha Nyamalulu. Alikuwa anasema kwamba muda wa saa 10 utafika. Wakati ulipofika muda wa saa 10, wananzengo wakaamua kwamba kwa nini muda mnataka kupitiza? Basi wasema kwamba bado wana nini, bado wanaosha maiti. Walipomaliza kuosha maiti, basi wale wa ukoo wakaja kuambia wananzengo kwamba tayari tumeshamaliza. Basi kaingia sasa kwenda kwa nani kwenye majishi. Alipoingia kule ndani kuchukua ile maiti, basi mwanamkoo mmoja akaingia kule chumbani kubeba ile maiti na mzee mmoja pamoja pia na mimi nilikuwemo, nilikuwa sebuleni. Basi wakati wa kutoa ile jeneza kauliza kwamba je, labda kuna utaratibu wa kuaga huyu marehemu? Kaona kwamba muda umetuacha, twendeni tu tukazike. Tukaenda kuzika. Tulipomaliza kuzika, wanaukoo sasa wakatoa nani shukrani kwa wananzengo kwa kuwa kwamba wamefanya vizuri kwa kusaidiana. Ikabidi kwamba waende wapi? Nyumbani kwao. Ikabidi wananzengo wasambae. Waliposambaa wananzengo muda kidogo, wakakimbiliwa tena. Kawaje kwamba tumezika pamba hewa, tumezika jeneza, mwili wa marehemu humo ndani. Ikawa sasa hapo ni nini tena imetokea nini? Ikabidi sasa pale mimi kama kiongozi wa eneo husika hilo nikaenda pamoja na balozi wa eneo husika na wazee wa eneo hilo, basi tukaenda kushuhudia. Niliposhuhudia pale, basi nikaamua na mimi nipige simu, kamtafuta mtendaji wa kijiji akakosekana, kampigia mwenyekiti wa serikali ya kijiji naye nikamuelezea. Basi ikawa kuwa kumbe pale ilitokea kwa kusahau tu wale wanaukoo. Walipotoa jeneza lile wakafukua, ikabidi kwamba wafunue, kukuta kweli mwili wa mtu haumo, tukakuta tu sanda imo. Ikabidi tuende kuangalia mle ndani, kweli tukakuta mwili wa mtu yumo. Ndio wakaamua Kuzika sasa hivi.
Sawa. Baada ya pale, labda kama viongozi mlisimamiaje kwa mpaka hatua za mwisho mwili ukafukiwa?
Baada ya mwisho pale, maana nilipopiga simu kwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji, ikawaje sasa hao walifanya fanyeje wakati wa kumaliza kuosha na wanaukoo, ilikuwaje tena mpaka waende wakazike tu mwili wa mtu haumo kwenye jeneza? Ikawa kwamba wale sababu walikuwa wanaosha wanawake, wanaume wanaukoo wakaja kuambia kwamba tumeshamaliza. Kumbe wanaume wakiwa wakazani kwamba labda wale wanawake wameshaweka kwenye jeneza. Ikawa kwamba wananzengo hawana tatizo, lakini sasa ndo sisi tumesha sahau tu. Mimi kwa kuwatoa wasiwasi, kwa kuwa mimi nilienda kushuhudia na wazee wangu pamoja na wabalozi wa eneo husika, kweli tuliona kwamba wao wenyewe wana ukoo walisahau tu.